Ya, asante. Naitwa Edson Kole, ni katibu wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Kwanza nashukuru, nipokee, lazima nipokee hiyo shukurani kwamba umeniuliza zoezi, lakini tunashukuru zoezi hili sisi tumekuwa ni wenyeji, kwa sababu shughuli mambo haya ya kusafiri sisi hatujaanza leo. Toka tawi hili limefunguliwa 2017 sisi tayari sisi ndo tulianza safari ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hivyo tuna uzoefu mkubwa namna gani ya kuweza kuwapata wasafiri kwa maana ya wanachama au mashabiki wa Young Africans. Lakini utaratibu ni mmoja tu. Tuna kawaida ya kupigiana simu, lakini pia kuna utaratibu tunaofanya, kuna grupu pia la safari, mle kila kitu huwa kinaendeka na hatimaye tunakuwa na mwitikio mzuri kwa ajili ya safari. Mwanza mjini sisi tunalo gari moja, lakini kama mkoa yataondoka jumla ya magari matatu, kwa maana ya kwamba kuna gari moja lipo kwa ajili ya kubeba viongozi wa tawi, ambayo hiyo ni utaratibu ulitolewa na mjumbe wa kamati ya utendaji wa mkoa wetu wa Mwanza, Bwana Everest Yanga Makaga. Kwa hiyo yeye alitoa ofa kwa viongozi kwamba basi kwa kuwa dabi yetu imekaribia, basi mimi natoa ofa kwa viongozi, na amefanya hivyo na viongozi wataondoka na hilo basi moja. Lakini basi lingine litatoka Sengerema ambalo na lenyewe litaungana na kutimiza jumla ya mabasi kuwa matatu kwa mkoa wa Mwanza.
Wala Sengerema inakuwa na mashabiki kutoka Sengerema.
Yes. Ana. Kwanza klabu kama klabu haina utaratibu wa kutoa mafungu, haijawa na utaratibu wa kutoa mafungu kwenye matawi. Kwa hiyo tawi kama tawi linajitegemea. Lakini unapoona hapo mambo ya Fuso, kwanza ni mwanachama wetu wa tawi la Yanga Mwanza mjini, hiyo moja. Lakini pia yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tunaposafiri hivi huwa tunatangaza biashara yake kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunamsupport kwa sababu yeye ni mwanachama wa tawi la Yanga Mwanza mjini, kwa sababu tunachoangalia hapo ni mileage yake iweze kutembea. Kwa hivyo ni mwanachama wetu halisi wa tawi la Yanga Mwanza mjini. Ya lengo mahususi ni hilo. Unajua Young Africans ni taasisi kubwa. Tunachotegemea sisi na kinachotupeleka Dar es Salaam sisi ni kwenda kuchukua pointi zetu tatu. Haijalishi ni goli ngapi, lakini pointi tatu ndo za muhimu. Na hizi pointi tatu sio kwamba sisi kwenye akili zinatufanya ndo tunakwenda kuwa mabingwa kama wengine wanavyofikiria, hapana. Sisi kila mechi iliyoko mbele yetu ni wajibu wetu kushinda ili tuibuke na pointi tatu. Basi. Kwanza nikianza na ubora au kitu gani kinachonifanya niongee kwamba sisi tunazitaka kwa hali na uvumba pointi tatu. Ya kwanza uongozi wetu ni imara chini ya rais wetu Engineer Hersi Said pamoja na kamati yake ya utendaji pia na makamu wake wa rais. Sisi wale tunawaamini kwa sababu sisi pia ndo tuliowachagua. Hiyo moja. Ni viongozi ambao ni shupavu, wanafahamu mpira jinsi unavyotakiwa uchezwe. Lakini pili, tukija kwenye timu yetu jamani, kikosi chetu ni kipana na ni bora na kina wachezaji ambao wanajielewa na walishajipata siku nyingi. Kwa hiyo kwenda kukutana na mtani, sisi mtani sio kwamba tunamchukulia ni kama vile underground, hapana. Mtani ni mtani, anajulikana, na hizi dabi zinapokutana pamoja na kwamba tumeshampiga mara 4 ni kweli, lakini sisi bado tunahitaji tufikishe 5 kwanza. Tukishafikisha 5 hizo stories zingine sasa kwamba sasa ya sita jamani, tunaweza tukasema sawa, lakini 5, yani awamu ya 5 tunahitaji tumpige mtani ili tu
Wakati huo unamaanisha kwamba kuna uhakika wa bao 5 dhidi ya mtani wenu.
Hapana, swala la bao mimi ndio maana nikaanza kuzungumzia pointi 3. Goli moja ni pointi 3, goli mbili moja, goli tatu, ngapi ngapi, hizo zote ni pointi 3.
Kuna
Yeah, naam. Halina ukweli ndani yake kwa sababu sitaki niingie kwenye ufundi, lakini kwenye uchambuzi uko kwa maana ya benchi la ufundi sitaki kuliingilia. Benchi letu la ufundi tunaliamini na liko vizuri, lakini pale bwana hakuna mzee. Mimi naamini mwalimu wetu formation zake atakazoingia nazo, kikosi atakachoingia nacho, tunaamini sisi kwetu ndo kinaenda kutupa pointi 3. Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri, ni kweli kabisa, lakini pia beki yangu yote huku nyuma naiamini ni beki nzuri, haijawa na matatizo, wanajua kukaba, wanajua wenyewe, wanatumana, wanapeana majukumu. Elia Mpanzu ni mchezaji wa kawaida, ni mzuri lakini mchezaji wa kawaida. Lakini sisi Yanga, kwa sababu sisi tunao wachezaji wengi ni wazuri. Sikiliza bwana, kwanza bodi ya ligi ndio wenye majukumu ya kuchagua nani achezeshe. Sisi yeyote watakayetuletea sisi ni sahihi, lakini na sisi tunapenda mtu ambaye anaweza akatafsiri vizuri.
Vizuri sheria 17 za mpira, lakini Arajiga kila mmoja huwa anamuelezea kwa jinsi anavyomuona, lakini sisi Young Africans tunamuona ni refa ambaye anajitahidi kufata zile sheria 17. Kwa hiyo huwa anajitahidi sana kuzitafsiri.
Ndio maana CAF akamtumia.
Yeah, of course.
Katibu.
Imara wake huo ndio imara wake, lakini sisi hatuko hapa kwa ajili ya Arajiga. Sisi refa yoyote ambaye angechaguliwa kuchezesha hiyo mechi, sisi wala tusingekuwa na doubt naye, na hatujawahi kuwa na doubt na marefa. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye mechi kwa ajili ya kuzipata hizo alama tatu kutoka kwa mtani wetu. Kimsingi ni kwamba niwaombe tu wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga kutoka mkoa wetu wa Mwanza, kwa wale ambao watabaki kwenda pia kwenye runinga ni mojawapo ya sapoti, lakini wao sasa kwa vile wamebaki huku, wanabaki huku, naamini kabisa watakwenda kuisimamia vizuri klabu yao wakati inacheza. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi mahala popote watakapoamua kwenda kutazama hii mechi, naamini wachezaji wao hawatawaangusha na wataendelea kufurahi.
Bana, shukrani sana katibu.
Asante, nashukuru.